Bana. Eh, umewahi eh?
Hapo ni hapa hii si wanatengeneza stadium hii ya a very beautiful stadium kama ile yenye ilijengwa kule Wajir.
Oh, ni kama complex.
Yeah, sure. So hapa kule mwisho wameweka nini, wamepima pima kule mwisho. Kule kuna basketball kule, kuna mambo na volleyball. Ah. Hata inawezekano venye wanasema hao wenye wanatengeneza tengeneza wa China, inawezekano kwamba pia kutakuwa na mambo na mashindano ya mambo na swimming pool nini pia.
Oh, yes, yes.
Yeah, sure.
So ni kaki complex. Bonga Boli Sports, Bonga Tube Media, ladies and gentlemen. I'm in Kilifi and I'm going to show you something. Bado kuna kitu pale nitakuwaonesha hapo hivyo. The piece of land that has been set aside for the construction of Kilifi Stadium. So I think so I had to pause a little bit so that we get a clear picture or a clear photos for that matter. So very nicely done roads here, inroads, let me say inroads. And you see anything to do with the matope is ni rare because of the murram. You see? Oh, it's beautiful. He wanted to record something. Oh. So I told you that I'm gonna show you where the government and the county government in conjunction with the central government identified a location or piece of land where the Kilifi International Stadium gonna be constructed. So I don't know if it's gonna be called Kilifi County Government or what, or Kilifi International Stadium, I don't know. But is the ideal place that the government identified for the construction of the modern stadium, and it's something that has really taken a very long period of time. It's not far. It's somewhere there where you see those iron sheets. Yeah? It's just within the surroundings, Kilifi Township. The government decided to hive a portion of the, I believe is the land is said or alleged that it belonged to the, how do you call it? The Kenya Prisons Department. You see, this land is a private property. Yeah, so it is believed that the land belongs to the Kenya Prisons Department, and because of that, a portion of it is said to have been idle for a very long period of time. So the government once, or when President Ruto came to, when was it? About 2-3 months ago, he came to launch, is it launching or, yeah, President Ruto came for the groundbreaking ceremony somewhere in Tezo. You see people are constructing. So you can imagine this guy is doing his stuff here. Maybe it will be a residential house, right? A number of, or plenty of rooms. And you see where the iron sheet are, there is where the stadium gonna be. Yeah, it's a very huge piece of land, by the way, ladies and gentlemen. It's all about investing. So it's a very huge piece of land. And a number of people gonna benefit from it, knowing clearly that whenever there's a sporting infrastructure around your area, especially near township, of course, there's something, it comes with a number of ripple effects or benefits. Eh?
especially economic or financial benefits. So, guys, President Ruto said that they're gonna find a better place where it's gonna be appropriate or the ideal place for the government to do the construction of the said stadium. They had identified a place called, was it Chumani or Tezo? One of the a very huge tract of land that belonged to former political heavyweights in the country called Ngala. I think it's Ronald Ngala, if I'm not wrong. You can see now these guys are, they are forced to take a different direction, because initially they used to pass through this place, but as per to the situation on the ground at the moment, you see, it has been fenced. Yeah, so in one accord, in an agreement, they decided to do the obvious. So there's no route there. They'll have to use this route here, you see, because initially they used to go through this place, but from the look of things, it has been fenced, causing a lot of confusion, man. So the entire place, you see, all through, all through, ladies and gentlemen, let me walk you a little bit. So the entire place has been fenced or barricaded. Is it barricade that has been fenced? So you can see inside there, there's a lot of mango trees, so many, and they've been here for ages. So it's alleged that it has been part of the Kenya Prisons piece of land. Yeah, Kenya Prisons, Kilifi County. Eh? And because of that, being alleged that it has been idle, so it's the ideal place for the government. The government saw it appropriate to allocate the county government, or is it the national government, a space for the construction of a modern sporting facility, right? So I don't know how far it's gonna be. I don't know how far. Salama sana. Kwema, eh? Yeah, so ladies and gentlemen, this is Bonga Ball himself for the Bonga Tube. We are doing our stuff here, eh? Trying to show you how. Yeah, so I believe it's on a positive note, ladies and gentlemen. It is on a positive note because having a sporting facility in each and every given county, it's a clear indication that the government intends to tap talents across the country, and because of that, there are going to be a lot of job creations across the country, not forgetting also the idea, the noble idea of making sure that we have a sporting nation. That's the most, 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 most important thing, ladies and gentlemen. A job creation. So this is the entire piece of land. So I don't know to what extent fencing gonna be done. To what extent? Because you see, it's from the farthest end going upward. So it's a very huge tract of land, ladies and gentlemen. So I want to believe in the near future, Gor Mahia, AFC Leopards, Tusker, Bandari, Murang'a Seal, Harambee Starlets, Harambee Stars, all of them gonna come to play these sides. Once upon the completion of the construction of the purported or proposed Kilifi International Stadium.
Shwari. Wewe mpelekee.
Haizi kufukuza naye. Mpelekee, mpelekee. Uko wapi wewe? Ah, umeenda huko juu kwa Kitole. Ah, okay. Hapo.
Ya, kuna faida za kujengwa kwa uwanja hapa, uwanja wa michezo wa Kilifi, pana kandanda na pia kutakuwa na wanariadha.
Ya, sawa.
Kuna faida zake, unaona. So jamaa ananiambia watafaidi.
Manake hii stadium ya football, lakini pia kule mwisho naona wanatengeneza pia basketball, kule kuna volleyball.
Ah,
Eh. Hapo ni hapa hii si wanatengeneza stadium hii ya a very beautiful stadium kama ile yenye ilijengwa kule Wajir.
oh, ni kama complex.
Yeah, sure. So hapa kule mwisho wameweka nini, wamepima pima kule mwisho. Kule kuna basketball, kule kuna mambo na volleyball. Ah. Hata inawezekano venye wanasema hao wenye wanatengeneza tengeneza China, inawezekano kwamba pia kutakuwa na mambo na mashindano mambo na swimming pool nini pia.
Ah.
Yeah, sure.
Oh, yes.
Yeah.
So ni kama complex hivi, kuna football, kuna basketball.
Yeah. Ni kama ile tu, ni kama ile ya Wajir ile venye ilijengwa.
Oh, Wajir vile vile.
Yeah.
Ehe. Wewe mwenyewe unaonaje sasa ujio wa uwanja?
Vile vile kabisa.
Maana ni karibu sana. Hapa ni dakika 5 10 kuingia baharini.
Mimi naona iko vizuri. Mbali na unajua pia venye tumesema kuna advantage na disadvantage, lakini advantages zake ni nyingi zaidi kuliko zile disadvantages. Lakini pia maybe wako na sababu zao walitoa kule wakaleta huku.
Maana Tezo yani ilikuwa na sehemu kubwa sana bana.
Tezo pia, alafu unajua pia kile kitu chenye walikuwa wanafaa kwa kichwa ni this place has already grown.
Isha develop tayari.
Umeona hii isha develop tayari. Kumaanisha labda ni vitu kadhaa kadhaa ili iendelee lakini kama ni stadium mimi ninapenda ingebaki kule.
Aha.
At least that place could have grown very well.
Yeah.
Ile place ingekuwa vizuri zaidi kule. Ah.
Hapa wangejenga labda pengine vitu zingine za serikali.
Hapa hata wangejenga vitu zingine za serikali, hapa hata kwa mfano wangejenga vitu kidogo meaningful.
Huyu anakutaka nini?
Nataka pikipiki ile jamaa.
Jamaa amepata mteja sasa anakwenda kuwahudumia bana. Eh? So you see, it's all about whatever they believe is anyway, their sentiments in terms of the benefits, merits and demerits of having the stadium or the complex or this sporting activity or facility in this specific place. You see, it's not far from the ocean, the Indian Ocean, the beautiful beaches around. There's a Vidazini Beach, there's a Baobab Beach, so many of them around, ladies and gentlemen. And because of that, he believes that it's going to be of great economic importance to the people or living around this place. So you can see all these guys here, they'll have to, by the mere fact that the stadium is going to be constructed around this place, the land price gonna shoot up. Well, yeah, there's a reason why they decided to bring it here. And because of that, it means that, of course, people are going to enjoy, and maybe the other land that has been set aside will have some other functions in terms of how it's going to benefit the people of Kilifi County. So, ladies and gentlemen, keep it Bonga Boli Sports and Bonga Tube Media. Mambo yetu haya bwana mtu yangu. Yanapochipuka tunakuwa sehemu ya taratibu zote hizo. So hatuwezi kataa because watu ama wenyeji wameisubiri kwa muda mrefu sana. So linapoota ama linapoangaza, kumbuka kufanya nini? Kuliota. So unapopewa chukua kwanza. That's why wenyeji wa hapa lazima waichukue, kisha mtahitaji nyingine zaidi baadaye kwa wakati wake. Yeah, gonna have a number of it or a number of them. Because kumekuwepo na ule uwanja wa water, imekuwa ni stories za pauka pakua, pauka paka, pakawa na kadhalika, but because of this, nyuma yangu hapa hii kutakuwa na mabadiliko kiasi cha haja. Hivyo bana.
Tayari.
Umewahi eh?
Ah, tayari.
Ah bana.
Anzia hapa mahali yani. Lakini pata develop pia.
Ah, wacha idevelop. Unajua unaambiwa linapoangaza liote.
Yeah. Ah, ni kweli.
Unaona?
So sio dhambi kuwa na hii kisha baadaye tuamue kuwa na nyingine.
Ah.
Unaona? Sasa unaweza ikataa wacha au ukaikosa kabisa.
Ni kweli.
Eh?
Chenye ameamua kwa sababu kwenye uongozi, wacha tukubali.
Eh. Wacha tukubali.
Manake pia ni benefits kwetu. Kwa hiyo wacha Vipi brother?
Kabisa. So ni hapa na hii barabara.
Mambo shwari.
Yaje mzee? Oh, pole pole bana.
Safi safi.
Sasa unaona huu ni barabara hii hapa. Na ni ploti mbili tu umeingia beach.
Beach. Unaona kutoka hii plot hii next ni beach tayari.
Eh. Sasa
Hapo sasa hii yote
hii yote ndio
stadium hiyo.
stadium hii bana, stadium wote. Sasa hapa kuna nini wamejificha kupata hapo yote hii.
Sasa wana inakuja mpaka sasa unaona miembe ni mingi.
Membe hii, miembe hii.
Hata yenyewe wanapata ndio hata ni watumie mashine tu.
Hebu kidogo tu nisimame hapa ni rekodi kwa haraka.
Hata wanafuata watu ile walete tu ile mashine ya kubeba miti ile. Lakini kama ni kukatakata moja moja, wanaharibu pesa bure.
Kungoa. Eh.
Watumie tu pesa hivi hii ya kukata 1000 na hivi vitu ni mingi.
Wanasema ni mingi sana.
Imeanza kama kutoka pale, ona mwisho paka kule mwisho.
Eh.
Alafu tena impanda kwenda hivyo juu.
Hii nyumba ilijengwa na NYS.
Eh, hii ni NYS.
Itabomolewa hii.
Itabomolewa.
Labda.
Ah, sasa pale ndio kutakuwa na mambo na basketball nini.
Oh.
Ah.
So kuonesha tu bana. Kuonesha tu bana the entire place. Nikichukua hivi, unaona eh? Hii yote, hii yote, hii yote. Hii yote, hii yote. Ah! Ah! Sehemu kubwa.
NYS pale walitolewa tayari.
NYS ulitolewa?
Walitolewa tayari pale. Hakuna NYS tena. Pale walitolewa tayari.
Eh.
Hata huru pia mimi nafikiria huyu jamaa mwenye hapa manake alikuja chini tena.
Eh.
Lakini nafikiri hii national government kama pia haya anaweza kwambia angalia kufanyia hivi infrastructure bwana.
Eh. Mtimua. Infrastructure.
Kwa hiyo wataka shilingi ngapi ujenge shika. Haya. Ama kajengwe mahali pengine ambayo haya kujengea huko.
Eh, toka eh.
A very beautiful place, nenda huko.
Hiyo ni area
Hizi zote hizi.
za teams. Hii yote bado ni prisons.
Hizi hii hata zinaweza fanywa nini? Zinaweza fanywa nini? Guest house za watu kuna mahali ambapo wanalala.
You are right.
Ah. Sasa yote bado ni uwanja wangu.
Ah. And hii yote ni prisons.
Eh, yote.
Bado inakuwa part of the hiyo uwanja.
Eh. Mpaka hapa juu hapa maana kwingine ni
See. Hii yote ni uwanja huu maza. Yaani mpaka kuu.
ukienda kuja unaona miembe yote kuja mpaka huko juu.
Ah, ni kubwa.
Miembe ni mingi. Sasa hiyo hiyo ya tena imepita 1000 na kama nini.
Yaani karibu 1000 na.
Sasa unaona hata stadium mwisho inaishia hapa kwenye haka kamlima.
Ah.
Sasa kokote huko chini anafanya ili huku juu kwa mambo na wafungwa wafungwa.
Oh, yes. Oh, yes.
Sasa unaona
Ah, umeona maneno wazee?
sasa huku ndo watajenga vizuri.
Eh, huko sasa itabidi wabomoe je?
Ah, huku
Wajenge bana jamaa wavune prisons huko hivyo kando. Hiyo yote ni prisons majamaa.
sababu mimi nilikuwa nimeanza kusikia ni kama hii bridge itatolewa hapa ipelekwe kule kwenye walikataa.
Ah. Wanaweza ihamisha.
Ah, ipelekwe kule kwenye watu walikataa.
Imekaa for a very long time.
Sasa yote ambapo sasa yote iwe
Oh.
ni stadium yote mpaka huku juu.
Wow. Ladies and gentlemen, tupo California. Ni jamaa wangu hapa hivi.
Yo juu. Wasema
Uwanja huu ndio ulikuwa uwanja wowote ambao uwanja ulikuwa ujengwe hapa.
lakini
Lakini kadogo, lakini pia itumike pia kwa
hii itatumika mambo na mazoezi.
wataiconvert kwa kitu kingine tofauti.
Asa mwambiani ngoja naenda.
Eh, iko busy sana bana. Hao ni customers wanaita.
Leo ni Jumamosi leo. Kila mmoja anataka kupiga sherehe.
Eh, sherehe.
Kenya Buru.
Mitaa Kilifi bana. Jamaa, mitaa Kilifi.
Hao watu wote watakuwa wanamiminika stadi bana.
Eh, wote hao. Hawa jamaa.
Watakuwa wanamiminika stadium.
Unajua Kilifi kuna population ya watu wengi Kilifi. Sasa kama kutakuwa na mpira pale, stadium itakuwa inabeba. Stadium itakuwa inabeba sana.
Na wanapenda mpira sana.